We would be happy to do that, and agriculture has been a interest grilled meat.
Balozi Wright amesema kupitia shirika la USAID, Marekani imetoa nyongeza hiyo ya fedha ikiwa ni sehemu ya jitihada zake kuhakikisha asilimia 70 ya watu duniani kote wanapata chanjo ya COVID-19.
So in that way, Tanzania and Texas have a great deal in common.
Nyongeza hiyo imetolewa kufuatia mazungumzo baina ya mkuu wa shirika la misaada la Marekani USAID Samantha Power na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
There is a great deal of political will here.
Kuna ari na utashi wa kisiasa kuhusu masuala ya chanjo. Nafurahishwa na namna Rais Samia anaonyesha uongozi mzuri kuhusiana na chanjo za korona.
Tanzania ni miongoni mwa mataifa 11 barani Africa kunufaika na mpango huu.
Oh, and no, I've really enjoyed Tanzanian cuisine.
Balozi Wright anasema upo wajibu mkubwa wa kuwafikishia wananchi chanjo, ikiwemo kutoa elimu zaidi ili watu wengi wapate chanjo na kutimiza lengo la kuchanja asilimia 60 ya Watanzania kufikia Juni mwaka huu.
And I think part of our job is increasing demand by correcting
Nafikiri moja ya kazi zetu ni kuongeza hitaji la chanjo kwa kusahihisha taarifa potofu kuhusu chanjo ili kuhakikisha Watanzania wanajua kuwa si tu hizi chanjo zina uwezo wa kusaidia kukinga makali ya COVID, lakini ni salama.
that they're also totally safe.
Balozi, kumekuwa na taarifa zinasambaa kwamba miongoni mwa chanjo ambazo mmezileta kutoka Marekani, baadhi zilikuwa zinakaribia kufikia mwisho wa matumizi. Una lipi la kuzungumza kuhusu hili?
We would never inject or use a vaccine that's beyond its expiry date.
Kamwe hatuwezi kutumia chanjo zilizokwisha muda wake.
All the vaccines
Chanjo zote zilizoletwa kwenye taifa hili bado ziko vizuri na mpya, hivyo hatujawahi kutumia dawa zinazokaribia kuisha muda wake ama kuharibika.
have been good and effective and up-to-date vaccines. So there's no attempt to use out-of-date vaccines within Tanzania.
Usaidizi huu wa ziada unatokana na zaidi ya dola za Marekani milioni 42.1 ambazo Marekani wametoa nchini Tanzania kukabiliana na COVID-19. Uwekezaji huu umesaidia kuzuia, kutibu na kufuatilia ugonjwa huo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, hadi tarehe 28 Februari mwaka 2022, Tanzania imetoa chanjo kwa watu milioni 4.5 sawa na asilimia 4.4. Idi Uwesu, VOA, Dar es Salaam, Tanzania.